Katoto kadogo bibi. Kwa nini lakini?
Bibi, niambie, wale walioenda kwa mfalme walimpata mtoto kweli? Maana walipokuwa wanamtafuta mchezo.
Ngojeni sasa niwaambie, wale wazee wa mashariki ya mbali waliendelea kumtafuta huyu mfalme mpya ambaye ndio mtoto wake Mariamu. Mnakumbuka niliwaambia walikuwa wanaifuata nyota eh?
Bibi.
Ehe. Sasa kulikuwa na mzee mmoja naye alikuwa anamsubiri mtoto huyu huyu. Kila siku alikuwa anaenda hekaluni kusali ili siku moja tu amuone. Naye Mungu alihakikisha hata azeeke kiasi gani ni lazima amuone.
Anaonekana kaishi miaka mingi kama mimi.
Umeanza.
Tena mjukuu wangu Roho Mtakatifu alimuonya kwamba hata kufa mpaka atakapoona kuzaliwa kwake Kristo Bwana.
Wow.
Kama ambavyo mimi Roho Mtakatifu amenionya kwamba sitakuwa masikini.
Kwani ulikutana naye? Ulikutana naye?
Sasa nataka nikawapikie chakula hiki ambacho kilimfanya babu yenu aje nyumbani kulipa mahari mara ya pili.
Bibi, twende ukatufundishe.
Kumbe ulikuwa mzuri bibi.
Ili na sisi tuletewe mahari mara mbili mbili mara tatu.
Ngoja, bibi kwani alikuwa mzuri?
Unaona Babu yenu hapa akoi kama taifa.
Wewe unamuonaje? Bibi anazeeka na uzuri wake.
Ndio maana babu yenu anachanganyikiwa sana nikiwa mbali.